Tusitumie kwa maslahi ya dini yetu. Elimu tulizozipata tusitumie kwa maslahi yetu kutengeneza vijikundi kundi katika maisha yetu. Hizo ndiyo furqa alizozikataa Allah, wala takunu kalladhina farraqu dinahum. Matatizo yanayotufika tumejisababishia wenyewe. Turudi katika mstari. Viongozi wa dini simameni sawasawa, viongozi wa serikali tuwaombee dua wasimame sawasawa, ili tutaona baraka ambavyo itakavyokuwa inaingia. Mvua zinakuja kwa kubipubipu. Tukisema twendeni tukaombe mvua, tunakuwa picnic. Watu wanaenda kushindana kuvaa kanzu nzuri. Ibada kubwa ya hija, watu wanaenda kushindana kwenye hija. Utashangaa hawa wamekuja kwenye hija, wamekuja picnic na woga hawana. Kwa nini Mungu asitutandike? Zitazameni. Mwaka mmoja nipo Mina, ndugu zangu katika imani, nipo Mina mwaka mmoja. Kuna mtu kapiga simu Tanzania, anauliza mechi ya Yanga na Simba kafungwa nani? Akaambiwa Simba kafungwa goli 2. Alisikitika sana, yupo hija huyo. Tunachezea mpaka ibada. Faman hajja albaita au i'tamara, isome aya mpaka hatutakiwi fuja, tusikae sawa sawa kwenye ibada. Unakuja kujadili habari za ngoma kwenye hija, ni nzima. Wama adraka ma ni nzima. Woga hatuna. Kasimama katika mimbari ya Allah, anahutubia Waislamu. Kikao hiki ni cha Mtume Muhammad, anatoa hutuba na matusi juu. Hayo matusi umeyatoa wapi? Lakini watu wanashangilia kwa sababu hawajui nini kinakwenda kuwakuta mbele. Nilisema siku moja, angalieni Waislamu leo, mahindi leo kwa pilipili na ndimu. Nyinyi mnaona hii hali ya kawaida, mahindi ya kuchoma kwa pilipili na ndimu? Nyinyi hamuoni tunakokwenda siko? Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma.